Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Jaco TV? Karibu sana katika chaneli yako pendwa, tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Cha kufanya kama huja subscribe, basi fanya kubofya alama ya subscribe yenye maandishi mekundu hapo, then bofya alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification pale ninapokuwa na upload video mpya kila siku. Leo nimekuletea top 10 ya makabila 10 yenye warembo wazuri hapa nchini kwetu Tanzania. Hivyo basi, kutokana na tafiti ambazo nimejaribu kuzifanya, nimeamua kukuletea makabila haya 10 yenye warembo wazuri hapa nchini kwetu Tanzania. Twende kabila namba 10. Namba 10 ni Wanyakyusa. Hawa bwana wanapatikana kule Mbeya. Wanawake hawa wengi ni weusi, lakini wana sura nzuri sana, wanavutia. Wenyewe wanawaita Black Beauty bwana. Black Beauty wengi wanatokea Mbeya bwana. Bwana. Namba 9 ni Wasambaa. Kwanza hawa ni weupe bwana, pia warefu, lakini wana shepu nzuri za kuvutia. Hawa wamejaa katika mkoa wa Tanga, hususan maeneo ya Lushoto na Tanga mjini. Namba 8 ni Wamakonde. Hawa bwana wanapatikana kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Mtwara na Lindi. Bwana, hawa wamejaliwa kuwa na shepu nzuri sana, lakini pia wamejaa. Hivyo basi unaweza ukaamua ukaingia kwa Wamakonde ndugu yangu. Namba 7 ni Wapare. Hawa bwana ni jamii ya Wapare, wanapatikana Moshi, hususan wilaya ya Same. Hawa ni wazuri bwana, usichezee ndugu yangu kabisa. Hii ni kabila lenye warembo wazuri sana, warefu, weupe kiasi na wakuvutia. Namba 6. Kabila namba 6 bwana ni Wanyaturu. Hawa wanafanana na Wanyiramba. Wanapatikana sana Singida, hasa maeneo ya Ikungi na Manyoni. Weupe, wazuri, ni warefu kiasi na wana shepu za kuvutia. Namba 5. Namba 5 bwana ni Wahaya bwana. Ndugu zetu hawa wanapatikana kanda ya Ziwa, hususan maeneo ya Bukoba kule mkoani Kagera. Hawa ni weupe miguuni, lakini pia wana miguu ya bia, Waswahili wenyewe wanasema hivyo, lakini wamejaliwa shepu matata kabisa, wamejaa sana maeneo hayo ya Bukoba huko mkoani Kagera. Namba 4, Wamasai. Kabila hili bwana, wanawake wazuri sio wengi sana, lakini ndugu yangu ukikutana na sampuli 3 4 hivi, mbona unaweza ukauza hata boxer ili uweze kuongezea mahali uchukue mtoto wa Kimasai. Ni wazuri, ni weupe fulani hivi amazing sana, lakini pia ni warefu size ya kati, wana shape nzuri sana, lakini hata miondoko yao utapenda ndugu yangu. Namba 3. Namba 3 ni Wanyiramba. Hawa ni warembo sana, sura matata, wanapatikana mkoa wa Singida, hasa maeneo ya kaskazini. Usipokuwa makini utawafananisha na Wanyaturu ndugu yangu. Kwa hivyo uwe makini sana. Ni weupe, warefu kiasi na wana shepu nzuri na za kuchongeka, unaweza ukavutiwa nao. Namba 2. Namba 2 bwana ni Warangi. Hawa ni wanawake jamii ya Warangi, ni wazuri, nywele zao ni asili ya Waarabu, weupe, sura nzuri, wanapatikana hasa maeneo ya Kondoa. Bwana, na namba 1 ni Wahiraq. Hawa ni wanawake jamii ya Wahiraq, wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, wamezagaa sana mikoa ya Manyara na Arusha. Ni weupe, wana umbo zuri, wanavutia kwa macho. Hawa bwana ni Wahiraq. Yes, kwa hiyo mtazamaji wa Jaco TV, hiyo ndio top 10 ya makabila 10 hapa kwetu nchini Tanzania yenye wanawake wazuri sana. Fanya kudondoshia komenti yako chini hapo, niambie wewe umeonaje bwana, eh? Kabila lako kwa nini halipo hapo chini? Then mimi nitapita na comment yako ndugu yangu. Asante sana kwa kunisikiliza. I go by the name Haba JTZ and this is Jaco TV. Thank you. I'm out.